Ndugu zangu madereva, bado tuko kwenye tukio ambalo linamhusu dereva mwenzetu kutokea Kenya na jina lake litatambulishwa hapa hivi si punde baada ya mimi kumaliza kuzungumza, katika ajali ambayo imetokea eneo la Watsa la mtu ambaye inasemekana kama ni pasta aliyegongwa kwa kukanyaga na trela nyuma, lakini mtu yule moja kwa moja inaonyesha kabisa taarifa ile alijirusha kwenye trela na mwisho wa siku akakanyagwa na ile trela. Lakini baada ya kukanyagwa na ile trela, wananchi waliamua kuchukua sheria mkononi bila kufuata sheria, waliamua kumsulutisha, kumpiga mpaka kuuawa wakiwa wawili, dereva na taniboi wake. Na kwa bahati nzuri tajiri wake amekuwa yuko karibu sana na madereva wake, aliweza kusafirisha mwili wa dereva yule kwa siku ya jana ulipita katika eneo hili la Vula ukielekea Kenya, lakini tandiboi bado akiwa amelazwa hospitalini upande wa DRC, province ya Haut-Uele, eneo la Watsa, makao makuu ya province ya Haut-Uele. Sasa hapa sisi kama madereva tuna wajibu wa kuzungumzia swala hili na kuona ni namna gani serikali ya Kongo inaweza ikafanya jambo la kutoa elimu kwa raia wa Kongo kuhusiana na habari za usalama barabarani pamoja na yani kwa maana ya matumizi ya barabara, watumiaji barabara ambao ni watembea kwa mguu pamoja na watumiaji barabara ambao wakiendesha vyombo vya moto, namna ya uchukuaji, kufuata utaratibu na kuchukua hatua kwa ajili ya ajali zinazotokea. Sasa hapa leo tuko eneo la Vula mpakani mwa DRC na Uganda. Sasa katika eneo hili nimekutana na ndugu zangu hapa ambao ndugu zangu hawa ni kutoka Kenya, na hasa mkizingatia kwamba dereva aliyekutana na kazia hiyo naye ni wa kutoka Kenya. Kwa hiyo ndugu zangu wanaweza kumuelezea vizuri na namna ya ajali hiyo ilivyo. Karibu ndugu yangu, jitambulishe na uweze kuelezea scenario iliyotokea.
Naam, asante sana ndugu yangu. Mimi kwa majina naitwa Daniel ama Tony. John Mweresa huyo ni ndugu yetu pale, ndugu kutoka Kenya pale, na jambo hili limesikitisha sana na limetuogofya sana sisi, kwa sababu sisi wote ni madereva. Hakuna, kwa sababu ukipewa kazi hapa hakuna mahali hutaambia tajiri hutakuja, hutaenda DRC, hutaenda mahali fulani. Kwa hivyo jambo hili limetusikitisha sana, na tungeomba sana Mweresa, hili jambo la Mweresa hili imefanyika DRC huko Watsa huko, tungeomba sana tuelezewe ama hili jambo linafaa, kwa sababu hangetoka pale kwake ama kwao akuja uwe hapa hivi, na sasa hilo jambo halileti shangwe hata kidogo. Kwa hivyo hilo jambo siwezi kulisupport hata kidogo, na ningeomba tu tupate ili jambo watu watuelezee jambo hili namna gani. Asante sana.
Shukrani sana. Karibu. Tuko na wazee wetu wengine wakongwe hawa barabarani, miaka mingi wako barabarani. Mzee wetu, unaweza ukatueleza jambo hili kwa namna unavyolichukulia, nini wito wako kwa serikali ya Kongo kuhusiana na hiki ambacho kimejitokeza ndani ya nchi ya DRC kupitia dereva mwenzetu ambaye amefariki na mwili wake umeweza kupita hapa hivi karibuni. Hizi leo ni siku ya kwanza tangu mwili wake upite katika boda hii ukielekea Kenya. Unaweza ukaelezea vipi na kuhakikisha kwamba serikali inakwenda kuchukua hatua juu ya mambo kama haya? Karibu. Na jitambulishe jina, majina yako.
Asante. Asante sana.
Yeah.
Kwanza kabisa naitwa Amos, natoka Kenya. Kwa jambo lililotokea kwa ndugu yetu John, hatujapendelea sana, kwa sababu kwa kweli kabisa hakuna mtu anayetoka kwao kuja kuua kwa wengine, hakuna. Kwa sababu Kenya kweli ni mbali, mpaka sehemu aliyofikia ni mbali sana. Tumepishana watu wengi, pishana gari mengi, hajafanya ajali yoyote. Na tukisikiliza kwamba huyu mtu alikuwa mlevi, amekunywa, amejitupa kwenye trailer kule nyuma, sio nzuri raia kuchukulia nani mkononi hivyo. Tunaomba tu sheria ufuatwe vizuri, Raia usichukue sheria mkononi. Huyo ndugu yetu hakupenda kuje waue huku Kongo. Hiyo tu nitasema machache tu hivyo. Asante.
Asante sana, asante sana ndugu yangu. Ikumbuke kwamba hili ni jukwaa la habari 24, jukwaa la habari, nikiripoti moja kwa moja kutokea hapa eneo la Vula mpakani mwa DRC Uganda. Tukiwa eneo hili bado tunaendelea ni namna gani ambavyo tunaweza kuzungumza sisi kama madereva na hatimaye kuwasilisha jambo hili katika mamlaka husika. Karibu ndugu yangu, unaweza kujitambulisha na kuelezea scenario ya jambo hili.
Asante sana ndugu yangu. Mi naitwa Juma, mi Mkenya. Mi ni dereva wa masafa marefu. Kweli tumekuwa tukikuja Kongo, Sudan, wapi. Ajali sio ya kujipangia. Lakini kwanza nasema pole kwa familia ya John Muhereza. Ni mwenye tunamjua. Alikuwa kijana mpole, hata akiwa akipakia magari, akifanya nini Kisumu, Eldoret, tunamjua. Hakuwa kijana wa matukio. Lakini kwa jambo lililompata tunasema pole sana. Lakini tungeomba serikali ya Kongo waangalie, wahakikishe ya kwamba madereva pia wanajali maslahi yao. Ajali ikitokezea kuna sheria ya kufuata. Anaweza kufunguliwa mashtaka, waone ukweli uko wapi, alafu waweze kuchukua hatua. Lakini sasa tunashangaa kuna traffic, kuna wale polisi wa traffic Kongo, sijui wanafanyaje, lakini kila mara hata tukitembea tukiendesha magari hiyo Kongo huwa unastukia wengine hata vile wanatokezea hawajali, hawajui, ni kama hawajui traffic rules ama acts, ni kama hawajaelimishwa. Lakini tungeomba serikali ya Kongo kwa ujumla wachukue hatua, waweze kuelimisha wananchi wa Kongo wajue ya kwamba ajali ikitokea sio ya kuchukua hatua mkononi ya kuua yule dereva. Huenda mwenye amehusika ama mwenye amegongwa ama mwenye amekanyagwa ndiye alikuwa na makosa. Kama hili jambo inasemekana ya kwamba huyu ndiye alijirusha, dereva angezuia, lakini waraia wamechukua sheria mkononi, wameweza kumua kifo kingine kibaya sana, kumkatakata, kumgonga. Hata sisi tumehofia sana usalama wetu. Kwa hivyo ningeomba serikali ya Kongo, haswa polisi, wachukue hatua ili hata nasi tuweze kuwa tuko na amani wakati tunaendesha magari tukiingia Kongo. Kwa hayo tu nasema asante kwa saizi.
Shukrani sana ndugu yangu. 24 jukwaa la habari. Tafakari, tufanye nini sisi kama madereva? Tuchukue hatua gani kwa umuhimu? Karibu.
Sasa unajua, sasa sisi tunaweza pendelea mambo mazuri, lakini sasa government ya DRC, kwa sababu tunaenda Sudan. Sudan unaona juzi tulikutana pale, tukaongeleshana, tukapatana tukiwa wote na tukasikilizana. Sasa mambo huko iko shwari.
Sasa je, kwa umuhimu kuna haja ya kufanya jambo ndani ya mpaka huu wa Vula pamoja kwa maana ya DRC na Uganda? Kuna hali ya kutoa shinikizo lolote ili kuhakikisha kwamba jambo hili linakaa sawa? Tumpe nafasi mzee wetu hapa. Karibu mzee.
Asante. Kwa sasa hivi mjue tukio likitokea hivyo, wenye wanaweza kusaidia sisi ni serikali. Serikali pekee. Sasa hiyo yote tulikuwa tunaacha tu serikali ya Kongo waangalie tena kwa uzito sana kujali madereva, kwa sababu dereva hawezi toka kwao kuja kuua. Hapendelee, hiyo ndio kitu haipo kwenye akili yake. Ni kitu inatoka kutokelea tu. Sasa wajue ajali ni ajali. Asante.
Kazi ya dereva ni kazi ya jamii. Tunafanya kazi ya kutoa huduma ya jamii mahali popote pale. Bila dereva basi bidhaa haziwezi kufika. Sasa kama sisi madereva ni watu wa kusafirisha bidhaa maeneo mbalimbali kuhakikisha kama zinafika. Kwa hiki kilichojitokeza kwenye serikali ya Kongo, hii ni 24 jukwaa la habari. Tuna wajibu wa kuulizana na kutaka kujua, je, jambo hili sisi kama madereva kwa umoja wetu Na wingi wetu tunaweza kufanya jambo gani mpaka serikali ya Kongo basi iweze kutuelewa kwamba sisi ni watu muhimu na kuchukua responsibility ya kuweka security kila mahali tukiwa tunapita popote pale njiani na kuweza kutoa heshima kwa dereva, na matukio yanapojitokeza basi sheria iweze kuchukua nafasi yake, sio maamuzi ya raia au mtu kujiamlia. Sasa na ndugu yangu hapa, je, ikitokea una scenario ya ajali, ugonge, utembee, usisimame, kwa sababu damu ni nzito, anasema kuliko maji. Unapomwaga damu, moyo wako lazima ukusitishe na usimame uone ni nini kilichotokea hapo, umeua ama hujaua. Lakini kumbe basi kama kusimama ni dhambi, madereva tukiwa tunatembea, tukiwa tuko barabarani kupitia eneo la DRC, tukigonga tuendelee na safari ama tusimame? Karibu ndugu yangu.
Asante sana ndugu yangu. Jambo hilo ni nzito, ukigonga ni vigumu kuendelea na safari ili kama hujafanya jambo. Kwa sababu gani? Hata ugonge na uende, kuna wale wanajiita watu wa boda siku hizi wanakufuata. Barabara ya Kongo nyingi si nzuri, hata ukienda utaenda speed gani ukwepe eneo la tukio, bado watakufuata tu. Lakini ombi langu ni serikali ya Kenya ingewajibika, ilinde raia wake nchini Kenya hadi popote wanakoenda, kwa sababu hiyo ndio sababu tuko na mapasipoti, tunahakikisha zimegongwa, tunaenda kwa migration, tunahakikisha dereva ametembea. Kwa hivyo serikali ya Kenya wangelinda raia wake, wawe ndani ya Kenya au wawe wamesafiri ama wameendesha kwenda kazi mbalimbali. Hivyo ndio ombi langu kwa saa hii.
Ya, asante sana ndugu zangu wana 24 Jukwaa la Habari, ndivyo tunavyohitimisha hivi jambo letu. Basi wito wetu ni kwamba tunahitaji hatua, tunahitaji hatua zichukuliwe, tunahitaji usalama, tunahitaji usalama wetu sisi kama madereva tuwapo ndani ya DRC. 24 Jukwaa la Habari, East Africa, East African Community, East Africa Drivers, na hii ni kwa madereva wote Afrika Mashariki. Kwa pamoja tunaweza, umoja wetu ndio nguvu yetu popote pale. Shukrani.